Wapi na hizo pombe? Hapo kwenyewe kwanza umeshalewa.
Sasa gari inaondoka.
Haya wapi tena jamani?
Na wewe nini tena? Nini?
Yaani mwanangu unadamu niachie bwana.
Hebu niache.
Unanitesa wewe.
Wewe tatizo nini mama mtu?
Haya, hebu twende ndani bana. Mbona unapenda kunidhalilisha lakini jamani?
Hebu niache. Niache, nenda hebu nenda kafue, niache bwana. Ah, wewe nenda.
Hebu amka bwana, yaani mtihani huko kuomba talaka shida ni dhambi tupu.
Nenda wapi bwana, hebu niache. Nitakupa talaka kweli, usizingue, nenda kafue.
Hebu twende bana, yaani kwanza najuta kuolewa na acha pombe. Sema hata nikupige.
Kafue pale, hebu nenda kafue, niache bwana.
Hebu twende nikakuwa nafoje kunidhalilisha kwa majirani kupita najua mwanaume wangu mimi cha pombe.
Wewe sikia. Huyo anumiza.
Yaani mtu unalewa mpaka
Mke wangu anumiza ujue. Hebu niache usinichanganye msee.
twende.
Wewe unaniburuza tu, unaona gari eh?
Hebu twende bana wewe.
Unaona gari unaniburuza.
Kutiana tu aibu. Yaani unanitia aibu wewe. Twende ndani bana wewe.
Siku zote nakwambia Mungu nipe raha siku moja tu yangu kila siku ya huku ya huku nyumba. Ndio mimi kuwa uko pale pale, lakini hadi uko sidhani kwamba mimi nitakuweza vitu vyako kutoka kama wewe saa 6 za kwenda kabisa. Kweli.
Karibu anko, za huko tokapo.
Huku sisi tunamshukuru Mungu salama, si nyinyi hapa wenyeji.
Mwenzangu anko za hapa mbaya. Tena mbaya mbaya. Huyu bwana. Yaani anko amekuwa ni mrevi kupitiliza. Inafika stage mpaka anaokotwa huko na walevi wenzie wanamleta hapa. Siku hiyo kaletwa na Wasamaria mwema usiku. Mimi nishatafuta hadi nimechoka. Kahamia kumbe kijiwe kipya. Sina habari. Kaletwa hapa. Mimi nikajua mpaka amekufa. Yaani anko kiukweli nilishadai mpaka talaka. Nikasema hapa nitamkufuru Mungu. Ngoja niendelee kumvumilia. Mwanaume bado. Akishatoka zake huko kwenye pombe, akifika ndani sio hata akae apumzike.
Akishaona hela anabeba safari. Hela za watu za michezo. Nachezesha mchezo ndani. Akizikuta anabeba. Yaani yangu kiukweli hii ndoa nikaona kwanza tu nikuite, labda ujaribu hata kumkanya na yeye. Maana mimi nikiongea kipigo ninachochezea hivyo hapo umenikuta tu anko wako alama zimepungua. Ila huyu bwana nimemchoka.
Habari mzito. Naam, hivi mjomba, anazungumza mjomba ni kweli kwanza? Eh? Mjomba, anazungumza mkeo ni kweli
Naweza nikasema ukweli.
ama sio kweli? Sawa sawa. Kwa sababu gani? Amesema umekuwa mlevi, anacheza michezo, hela unachukua unaenda kulewea. Yaani hata mipango ya ndani ya sasa hivi haiendi. Mjomba, pombe sio mzuri. Mjomba, hii tabia ya ulevi mjomba acha.
Mjomba, mimi nimekuelewa, ila mke wangu anachokiongea sahihi ndio nalewa, lakini silewi ulevi ule wa kupitiliza mpaka sijui namuibia hela zake. Kwa hilo mimi naona hapana.
Hapana. Yeye amenambia kwa sababu amenipigia simu, na baada ya kunipigia simu mimi amenisababisha mpaka nije. Na hayo alonambia nikisema kukwambia naona bora tu nibaki nayo mimi mwenyewe kwenye kifua changu. Sawa. Ameniambia unalewa, unapitiliza, unaangusha, sijui wenyewe wanasema, wanakubeba wanakuleta nyumbani. Hapo hapo yeye anachezesha michezo. Sawa? Wana mama wana kawaida kuchezesha michezo. Umechukua hela takriban sijui 500,000, umeenda kulewea. Haya, yeye anadaiwa atalipa nini? Wewe ushakuwa mlevi. Mjomba, tabia acha, ulevi sio mzuri.
Sawa mjomba, mimi nimekuelewa kwa mazungumzo yako uliongea kwamba niache pombe, mimi nitaacha, lakini niachie muda kidogo, maana sio mtu ataacha, lakini ataacha tu kurupukurupu, ataacha lakini nipe muda kidogo.
Mimi sikubaliani nalo mjomba. Acha. Napoongea hapa acha, acha. Sitaki nikusikie.
Sawa.
Tena anko hapo hapo huyu umkanye. Hivyo hapo hayo maneno uliyomwambia akitoka hapo ukishavuka tu hilo geti, kipigo nitakachochezea hapa. He, majirani ndio wanajuaga ninavyopiga. Kwa mkanye kabisa unavyotoka, tabia kunipiga mimi aache.
Mjomba ni mama. Japokuwa sina maziwa. Sawa sawa. Kauli yangu ni moja. Leo mjomba naongea, sitarudi kuongea tena. Iwe mwanzo na mwisho. Sawa? Yaani kitendo kaja akanipigia simu, nitakachokuja kukifanya mimi mjomba hautasahau kwenye maisha yako. Nadhani tuliyozungumza kila mtu amenielewa. Sawa? Na mtayafanyia kazi. Ila mimi sitaki nisikie tena kwenye masikio yangu tabia. Mimi nadhani kwa leo imetosha. Naweza nikaenda.
Ah, mjomba karibu.
Haina mjomba, kweli.
Basi haya anko, tawasalimia nyumbani.
Haya, kila la heri.
Sawa.
Sasa nawe mjomba umemwachia nini? Alafu kelele sana. Mambo yetu mimi na wewe ya ndani unakumuitia mjomba sasa wewe kufanya nini?
Kwa hiyo nataka nisimwambie unavyoiba hela za watu, unategemea mimi nifanyeje? Nimemwambia vizuri na utakachokifanya sasa hivi namwambia.
Kwa hiyo umeamua kunifanyia hivyo, si ndio? Sasa nitakukomesha. Nitakukomesha.
We Ben. Sasa hivi nakwambia nini? Mbona wewe uelewi? Yaani wewe kichwa chako sijui kiko ndugu yangu na mtu sijui unataka asemeje. Wewe nishakwambia hapa nyumbani hapa wavuta bangi wenzio si wataki kuwaona.
Na huyu kwani wewe wajui wewe?
Kwa hiyo sio tatizo.
Huyu si mwanangu Beka Boy huyu hapa makalani. Sasa shida iko wapi hapo?
Nishakwambia hapa sasa hivi kimtaki rafiki yako wa aina yoyote kuja hapa.
Ah, yaani hapo hata hawa.
Kaja kavuta mibangi kafanyaje? Ndio hata kwani hao kuna nani?
Sio kweli bwana. Sasa hapo hao sio wanakuja kila siku unawajua hapa 1 2 3.
Sio kwa nini?
Soko hili.
Oya.
Kama sisi tucheze au?
Ah, tulieni sema nini?
Kama tucheze tucheze.
Hamna, nitawakuta ndani kwanza. Nyinyi tangulieni ndani kwanza. Tangulieni ndani.
Utakuta naye nini hapo? Wewe sasa nivutie ndani. Yaani mambo haya ndo anaosemaga mdogo wako haya kila siku akikwambia hapo unataka kugombana naye.
Tulia. Sio kama huko ni hao wajui na wewe sisteri.
Sio wajui nini baadaye ndo anakutagia wewe matatizo hapa, anakuja kwani matatizo ndio hapa hawapo wala nini ukopo wewe hapa.
Ah, basi ndio ushaanza basi namna hiyo rafiki yangu. Ah.
Ila wewe ni wewe uelewi wewe.
Sio kweli, sio kweli. Ah, wanangu mimi. Ah, wanangu.
Wanao kitu gani?
Ah.
Wanao nini?
Huo haya mambo ya kikoloni hapo naleta wewe.
Kuja ndo maana nakwambia leo hii wanaingia ndani unawapeleka wapi?
Basi ndio ushaanza tena hapo mpaka wenyekiti hapa.
Sio nishaanza huku ndani unawapeleka wapi?
Basi
Na ndo kila siku hapa tunasema kitu kimoja, kwa nini wewe uelewi wewe?
chukua maiki utangaze basi hapo. Jamani Beni huku hivi.
Sawa nitachukua, sawa. Sawa nitachukua, haina shida.
Nini mambo gani unaleta? Ndio wapo
Yaani mbona uelewi? Yaani una akili hata kidogo mdogo wangu wewe unajitafutia matatizo.
wapo Uswahili wapo. Dada mambo yashaenda yashapita na wakati.
Badala ya kukutega matukio hapa wenzia wapo hapa.
Ah. Mambo nini bwana?
Yaani mtoto mshenzi sana jamani huyu. Hatari kwa kweli.
Dada, mimi si nilikwambia mimi? Nilikwambia na wewe ndo unalia malazi hapa nyumbani hapa. Na yote wewe ndo unasababisha, unamuendekeza yule mdogo wako. Nilikwambia hapa.
Sasa mimi mdogo wangu nitafanyaje? Maana kila mtu sasa hivi anajiona yeye ndo kashakuwa akapanda juu, mmepata ugoko basi naona nyinyi mshakuwa. Hamna hata mtu mmoja anaonielewa sasa hivi. Na ndo asikie sikie, yaani sijui Beni huyu Beni wa aina gani? Mimi nashindwa hata kumuelewa.
Dada, wewe unamlea, wewe unalea malazi. Mimi kila siku namwambia ifanya gombana mimi, kila siku namwambia ifanya gombana mimi. Dada.
Sasa mimi namlea nini mdogo wangu? Mbona mnanitupia lawama hivyo? Na wewe ukiongea ndo mnapenda mnapigana kila wakati, ni mtaka kuje mpigane mkamatane. Hivi haya maisha gani?
Alafu isitoshe ujue wewe ni mkubwa humu ndani. Kabisa niwe ni mkubwa. Kaa na mdogo wako, ongea naye.
Sasa mdogo wangu mimi nitafanyaje jamani?
Ongea naye mdogo wako. Yatakuja kumfika mimi nitakuja kujitoa. Kila siku namwambia ifanya kugombana na mimi, yeye ndo mbabe, yeye ndo muuni, yeye ndo msela. Watu wamefanya usela huko wako wapi sasa hivi? Shauri lako.
Sina ngoja na wenzia huko huko ndani huko. Maana yake hao siwaelewi, naenda kuwatimua huko huko.
Sawa, wewe shauri lako.
Ah.
Kaka! Kaka!
Imekuwaje dada?
Kaka.
Sasa niende mazingira gani?
Hamna, usijali. Mbona kwenye usalama ufika hapa. Sawa. Kuwa na amani. Usijali. Siwezi kufanya kitu kibaya. Kabisa.
Super nzuri bwana.
Hamna. Wewe mwenyewe unasema sio lakini mimi hapa ndo kuna amani tena. Sana watoto hao. Unajua. Watoto toa.
He? Sasa kina nani?
Sasa nenda mimi. Sasa mimi kajua nashtuka kitu cha maana rafiki yangu. Tulia basi.
Wewe umesema hapa amani. Sasa mbona wanakuja na wenzako?
Kweli. Sasa shida nini bwana? Wao wamekupiga. Wewe tulia basi.
Baba maliza basi tuondoke baba. Tulia, tulia.
Hivyo ndio ilivyokuwa kaka.
Aha, ndo ameamua kufanya hivyo eh?
Amka mdogo wangu, nitajua cha kufanya. Kwa hiyo dada amekubaka
Ndio, yeye na marafiki zake.
yeye na marafiki zake. Hiki ni kiapo dada, tuna hapa. Wasipokuja kukuomba msamaha, litakalo watokea tusije tukalaumiana kama tadini tudani. Walichokifanya shati na mimi niwafanyie. Haiwezekani amekuja nyumbani kwa uzuri afu unarudi kwa ubaya. Hiki ni kiapo. Hiki ni kiapo dada, na hapa. Asipokuja kukuomba msamaha, kitakachotokea
Kaka, mimi na hapa lazima tulipize kisasi, maana mimi nilikuwa nampenda lakini achaenda kunifanyia sijapenda kabisa.
tusitafutane. Hiki ni kiapo dada, tunaapa kama tadini tudani. Walichokifanya na sisi tutafanyia. Pusta punga lupuvi ripu vya kichepu vyatika na pukulia na puma kuripu saka mepuya huyu apufa ida tulande hivi. Bananga bananga kwa bana bana vishimo vitegwa msi vitegwa na kwa vitegwa ni mango vitegwa ni mtaki. Nasemaje dada? Hilo limeisha. Hilo limeisha. Wasipokuja kukuomba msamaha kitakachowatokea.
Na mimi kaka na hapa lazima tulipize kisasi. Mimi nilikuwa nampenda sana lakini achaenda kunifanyia sitokaa nimsamehe katika maisha yangu.
Ah, usijali dada, usijali dada. Mama yangu mwanamke, lazima nilipize kisasi, wewe ni mdogo wangu. Twende ndani dada.
Twende ndani. Twende ndani dadangu, wala usijali. Chini pantani kila kizea mana siongiongi sababu sina hela.
Kaka tena hapo umezidi. Hata kwenye kula rafiki yangu we muda wote tu kuimba tu kuimba.
Unajua na burudani ipo.
Hata kama burudani hiyo mwenzangu sio kwenye kula kama hivyo, kula naye starehe.
Wadogo kula mbona uli wewe?
Anakula hapo tena ukishiba hapa, ji uonekani saa hizi. Wewe kila kufika hapa jambo la kwanza kula.
Namna.
Hamna nini?
Alafu leo sasa leo nakuletea jodali leo.
Ah, wapi?
Nakwambia. Unadhani? Oh, niamini kuna mwanangu mmoja wa Zanzibar anakuja. Mbona baadaye utaenjoy. Nakwambia kweli.
Unanikatisha maneno yangu tu kuongea unajifanya unaniletea samaki jodari kwa sababu nampenda.
No. Hamna. Mtoto mbona uje?
Sasa hizi jamani.
Salama, karibu.
Salama.
Karibu.
Nakaribia. We mtoto wewe, ulichokifanya kwa mdogo wangu na wenzako unakijua. Sasa, halo.
Wewe vipi wewe? Oya sikia basi. Sisi mambo kama asubuhi asubuhi naitazation kwani vipi wewe?
Sasa naleta session. Mimi naleta jao.
Oya sister, huu vipi unamchukuliaje bwana? Mbona simuelewi?
Kubwa mwenzangu, kwa heshima, alichokifanya ndugu yako na wenzake, waje nyumbani waniombe msamaha.
Msamaha upi bwana wewe? Sasa msamaha nini?
Sitaongea sana.
Kwani mimi huyu vipi
Hata msamaha kufanya nini?
Anajua mwenyewe alichokifanya.
huyu?
Eh?
Huyu vipi huyu? Kwani anataka nini hapa nyumbani huyu?
Alichokifanya mdogo wako anakijua. Alichokifanya mdogo wako anakijua. Kwa heshima tunaheshimiana.
Mbona unamtishia amani mdogo wangu?
Kitakachowakuta tusitafutane.
Hii yani aulize wewe unamsikia nini na wewe?
Mbona tangu umekuja unaongea hapa unamtishia amani mdogo wangu?
Wewe una nini
Simtishie amani.
Alafu alichokifanya amefanya nini?
bwana? Peleka tumbo hilo.
Mbona ufunguki na wala uongei?
Muone. Toka bwana hapa.
Sijataka sana kuongea na yeye. Kwa hiyo unaungana na dogo zako.
Ni mdogo wangu unamwambia aje kuomba msamaha.